Kuna hizi pikipiki ambazo ziko huku, ziko jumla ya 16.
Sawa.
Hizi zimekamatwa kwa kosa la kusafirisha bangi.
Eh. Okay. Ziko ngapi?
Ndio kosa. Ziko jumla ya 16.
Kwa hiyo kesi yao iko wapi?
Kesi yao status bado hatujapewa mrejesho kwa sababu wao wamefungua, lakini wametuambia kwamba watatupa mrejesho wa pikipiki zote zilizokamatwa.
Haya.
Ndio.
Kwa hiyo kesi yao ipo mahakamani,
Iko mahakamani.
si ndio? Eh?
Ndio.
Ehe, sawa, hizi nimeelewa. Ehe.
Ndio. Tunarudi upande wa pili huku. Hii ya kwanza ni kusafirisha bangi.
Ili safirisha bangi.
Ndio. Hii ya pili MC 112 KX, hii ni mauaji.
Ehe. Hii ya mauaji.
Ndio. Alafu hizi mbili kuna mtendaji wa kata hapo Kiore pamoja na wenzake walishirikiana kuiba pesa za halmashauri.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni hizi mbili. Kesi iko katika hatua ya kusikilizwa.
Mtendaji wa kata walishirikiana kuiba fedha za halmashauri.
Ndio.
Kwa hiyo zikakamatwa mali zao, au walienda pesa ya halmashauri wakaenda kununua pikipiki binafsi.
Zilikamatwa baada ya pale walifanya matumizi mbalimbali.
Mm.
Hizi zilienda kuchukuliwa Arusha. Kuna vitu vingine viko pale store pia ambavyo vinahusishwa na kesi hiyo, kwa maana kwamba
Aha. Okay, walipoiba wakaenda kununua vitu hivi.
ni sahihi.
Ah, eh.
Alafu kuna nyingine hii hapa, hii ni inahusiana na wizi wa pikipiki.
Ehe.
Wizi wa pikipiki. Hii nyingine iko mahakamani.
Kesi iko mahakamani.
Alafu kuna hii nyingine, hii ni kesi inayohusisha mauaji, lakini hii ilitokea Sirari.
Mhm.
Kuna askari wetu mmoja, kulitokea na tukio moja la Sirari lile ambapo askari wetu walimuua
Ule
mtu wa mazagazaga wa magendo.
wa magendo.
Kwa hiyo ni hii hapa.
Sawa. Ehe.
Alafu hii nyingine hii inahusishwa na kesi ya kusafirisha bangi. Hii hapa.
Sawa.
Alafu tunakwenda nyingine na hii pia ya kusafirisha bangi pia.
Mhm. Lakini mimi ningefikiri DC, kaa na watu wa kilimo. Hili jengo hapa kama halina chochote, wanaweza wakawa wanahifadhi zile properties ambazo zitachukua hapa muda mrefu. Zimeezekwa vizuri, jengo zuri, ukifunga humo, ukiweka vitu vyako, hakuna mtu yote ambaye anaweza. Zile ambazo zinaingia na kutoka ndio mnaweza mkaziweka pale. Kwa hiyo hautaona kuna aina ya mrundikano wowote, kwa sababu hii ni serikali moja. Watu wa kilimo inawezekana hawatumii, tunaweza tukalitumia kwa muda kufanya hizo process. Hatutaki kwenye vituo vya polisi kuwe na mapikipiki yaliyorundikana bila kosa la msingi.
Kweli.
Kama iko mahakamani, sisi hatuwezi kuingilia mahakama. Kama ni inasubiri kuwa exposed, hatuwezi kuingilia. Lakini yale makosa ya hapa na pale ambayo mtu anakamatwa na nini, wapigwe faini zao, wafanye nini, waondoke.
Waelekee.
Kwa hiyo hili narudia kwa mara ya pili leo. Nitakaporudia kwa mara ya tatu nitakuwa mkali kidogo. Leo narudia kwa mara ya pili kuwapeni ushauri.
Mheshimiwa, ya pili
Sasa ushauri ninawapa, lakini ushauri huu ni kama maelekezo ndani yake.
ni maelekezo.
Ni sahihi.
Umenielewa bana? Kwa hiyo msije mkaupuuza tena.
Sahihi.
Mkiupuuza mara nyingine hapa mimi nitasema nyinyi hamnisaidii kwa sababu
Sawa.
Mheshimiwa,
hamnisikilizi. Kama hamna lolote, mimi nasema vile zile ambazo ina muda mrefu wekeni hapa.
Sawa.
Haya yote ni majengo yetu ya serikali.
Sawa.
Kamanda, tumeelewana?
nashukuru afande.
Haya.
Mheshimiwa, nizungumze tu jambo moja kuhusu pikipiki. Ulitoa maelekezo tukiwa kwenye kuu wiki iliyopita. Nilifika hapa nikaelekeza. Kikwazo tulichokutana nacho katika kutafuta maeneo na kujenga, lazima pawe na ulinzi madhubuti. Kwa hiyo tunatafuta fedha kwa ajili ya kujengea maeneo ambayo ni nani. Lakini hata sasa ni kushukuru sana kwa kupata hili jengo. Naamini mkuu wa wilaya atatusaidia kuzungumza na wenzetu wanaohusika ili tuanze kupatumia mara moja.